Najua kwamba mara nyingi hapa kwetu ni fasi ya mashamba, na mimi najua kama wamama wengi wangali kushamba, lakini sikupenda nirudie bila kuwatimizia ahadi. Niliwaahidia kujenga hii soko tangu zamani. Wakati ya makampanye siasa ikaingia, Mungu akatusaidia tukaianza. Niliporudi Kinshasa, pengine wengi walizania kwamba haitaisha, lakini nilisema ava kipwa ieneye ndabamalizia soko yenu.
Asante baba.
Na leo Mungu ni wa ajabu, leo nakuya kubaremetre soko yenu siku ya leo.
Asante.
Nadhani mmeona imepigwa ripo, imepigwa rangi. Kwa sasa nikizani inakuwa soko kama masoko zingine. Kitu ya kwanza ambayo tulifanya hapa ni kuweka éclairage public, tukawawekea matala. Zaidi ya matala tunabajengea soko. Mkiendelea kunipenda, mkiendelea kuniombea, mkiendelea kuwa karibu yangu, tungali tutafanya vitu mingi kushinda hivi.
Unakuwa na furaha gani kwa siku ya leo?
Alo?
Furaha gani uko nayo kwa siku ya leo?
Niko na furaha ya kabambi kuona tuko munyumba hatuko kujua na mvula ikinyesha hatutarowana. Tena ninaombea Mulimbalimba, Mungu amubariki, amzidishie miaka ya kuishi sawa vile lijiwe na bahari.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi hapa?
Hapa ni Katogota, tuko yulu munyumba Mulimbalimba alitujengea.
Ona honorable wetu Luc Mulimbalimba alituahidiaka na akatimiza. Tulikuwa nayua kama kuko wengi wanasemaka wenye hawawezi timiza, lakini yeye akakuwa msema kweli na azidi kuwa mwalimu wa wengine. Tunamutapa sana na Mungu amzidishie baraka na muzidishie siku za kuishi. Mimi nilikuwa nakuwa na malengalenga kujua zitazimia hazitauziwa tena, mimi na mwanga, lakini saa hii nakuwa mkuzitia mwangare zinapendeza tangu waijenge si ya mwangaka tena. Nashukuru sana na kwa niaba ya wenzangu wote tunashukuru sisi wote.
Luc Mulimbalimba, honorable wetu Luc Mulimbalimba, tunashukuru sana maneno yenye alituahidiaga. Alipita kutoka Bukavu kupanda kwenda Bukavu, anaona vyenye tuko tunaroana na mvua, tunawakiwa na jua, akatuonea huruma. Njo akashuka siku moja akatuahidia, katuambia wamama, mimi nawahurumia sana, nitawajengea hangari. Tukasema baba, unaweza kuna tuokoa, tunaanza rowana, tunaanza vujiwa na jua, hatuna msaada. Akasema nitawajengea hangari. Akaenda Luli alienda akafanyikiwa kwenye alienda, tayari sasa hangari imejaa, tayari tunakuwa ndani. Kama ninashukuru hivi ni kwa niaba ya wamama na wababa ambao walimchagua Luc Mulimbalimba honorable wetu. Asante. Furaha ya mingi sana tena sana.
Iko. Iko. Unamwambia nini? Unamwambia
Ninamwambia hivi, Mungu ambariki, aingiapo, atokapo, alalapo, amkapo, azidi kubarikiwa sana tena sana.
Sana. Maana soko inapendeza.
Alitufanyia vitu vya maana sana sana.
Soko inapendeza. Inapendeza.
Saa hii